Kushoto kwa banda la Kujenga Taifa ama mkabala na banda la Kujenga Taifa utakutana na banda lako kubwa zuri la Shirika la Utangazaji Tanzania TBC.
Naam, mtazamaji wa TBC1, pengine tumekuwa na furaha kwa siku ya leo, kwani katika maonesho haya ya kimataifa ya 41 ya biashara yanayofanywa kwenye viwanja hivi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hususan banda hili la Shirika la Utangazaji Tanzania, tumetembelewa na miongoni mwa mmoja wa viongozi waliowahi kuongoza kwenye shirika hili, naye ni Samwilu Mwafisi. Mzee, habari za siku nyingi?
Nzuri tu, habari gani?
Salama kabisa. Habari za mapumziko?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Naam, pengine ungemweleza mtazamaji kwamba umejisikiaje ulipoingia kwenye banda hili la TBC?
Nimefurahi sana kwa sababu nimejisikia niko nyumbani. Ni chombo ambacho nilikiasisi, tumejishughulika sana. Kwa hiyo nimefurahi kukiona tena. Yeah.
Naam, ukiwa nyumbani bila shaka huwa unafuatilia jinsi kinavyofanya kazi zake. Ujumbe wako pengine ni upi kwa shirika hili?
Mngejitahidi tu kwanza kufuata maadili. Kwa mfano, kuna vipindi vingine mimi siku hizi naita kama vile ni kijiweni. Kwa sababu sisi tulipokuwa tunafundishwa ni kwamba huwezi watangazaji wawili wakawa wanasema kwa wakati mmoja. Lakini siku hizi unaweza kujikuta watangazaji watatu wanazungumza kwa wakati mmoja, wanapigiana kelele. Sasa inafika mahali unasema zile principles ziko wapi? Kwenye mambo ya interview for example, utajikuta kwamba kuna double barreled questions. Mtu anauliza maswali matatu manne kabla hajajibiwa. Sasa ni vizuri mambo kama haya tukajirekebisha, lakini mnaendelea vizuri tu.
Asante. Na pengine nafahamu wewe ni mwalimu, unawafundisha wanatasnia hii. Unaangaliaje taaluma ya habari kwa sasa kwa ujumla wake hapa nchini?
No, tatizo ni kwamba kabisa kwenye vyuo taaluma ya habari inafundishwa kama vile ni somo tu la kawaida la masomo. Kwa hiyo hawapati yale mazoezi. Mfano mtu anasoma journalism lakini mpaka anamaliza miaka 3 hajajua kuandika habari, kwa sababu haandiki habari wakati anapokuwa pale, au hapewi mazoezi ya kutosha mpaka aweze kupata ile skill. Wanapewa knowledge lakini sio skills. Kwa hiyo hilo ndio naona tatizo kubwa sana. Kwa sababu zamani walikuwa wanakwenda kozi ya miezi 6 lakini unafundishwa kupata zile skills za kuandika habari. Sasa siku hizi unakaa miezi 3 lakini unapewa knowledge tu, history na nini na nini na nini, ambayo anatoka pale ndio nasema mtu kamaliza chuo kikuu lakini hawezi kazi. Lakini kwamba muda wote alikaa chuo kikuu alikuwa anafundishwa tu darasani, kakaa kama vile anafundishwa historia. Sasa ile ndio unaona tofauti iliyopo hivi sasa.
Mkurugenzi, tunakushukuru sana na asante sana kwa kututembelea. Naam, mtazamaji wa TBC1, alikuwa ni Samwilu Mwafisi, miongoni mwa viongozi ambao wamewahi kuongoza shirika hili la utangazaji Tanzania, naye ameona afike na ametembelea banda la taasisi ambayo amewahi kuiongoza, na huo ndio ujumbe ambao ametuachia wanahabari, kuhakikisha tunasimamia misingi ya taaluma na tukitekeleza wajibu wetu kwa uweledi ulio katika misingi ya taaluma husika. Endelea kufuatilia vipindi hivi kutoka Sabasaba, nasi tutaendelea kukupasha kile ambacho kinatokea katika maonesho haya ya 41 ya kimataifa ya biashara Sabasaba.
Kushoto kwa banda la Kujenga Taifa ama mkabala na banda la Kujenga Taifa utakutana na banda lako kubwa zuri la Shirika la Utangazaji Tanzania TBC.